Na kwingineko, kaunti ya Busia inakabiliwa na uhaba mkubwa wa damu huku wakazi wakihimizwa kujitokeza kwa wingi na kutoa damu ili kukidhi mahitaji. Aidha, wakazi wameraiwa kupuuza mila potovu zinazowafanya kuogopa kuchangia damu. Wagonjwa wa saratani katika kaunti ya Busia ndio walioathirika pakubwa na ukosefu huo. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Ni katika hospitali hii ya kibinafsi ya Tanaka mjini Busia ambapo mwanahabari John Ojanji wa kituo cha televisheni cha Western Nyota amelazwa tena kwa mara ya pili kufuatia makali ya ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Japo suala la uhaba wa damu limemkosesha fursa ya kusafirishwa kwa dharura hadi mjini Kakamega kupata matibabu. Ni hali ambayo imewalazimu waandishi wa habari kaunti ya Busia kuchangisha damu kwa lengo la kumnusuru mwenzao pamoja na wagonjwa wengine wanaohitaji damu katika hospitali ya rufaa ya Busia. Uhaba wa damu na gharama ya juu ya matibabu ya saratani vikiwa vikwazo vikuu.
Furaha yangu siku ya leo ni ya kwamba waandishi wa habari wa Busia wamejitokeza vizuri sana kusaidia mwenzao, na nataka kuwahimiza wahisani wengine wajitokeze sana ili kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa hata wengine.
This morning we are here as a fraternity, the media fraternity, to stand with one of our own, John Ojanji, who is ailing. And we have come to show our solidarity with our brother John Ojanji in donation of blood, because he is ailing from cancer, and one of the things that is being administered on him is chemotherapy. And according to the doctors here, they say that he needs blood.
Na kila mtu ambaye Mungu anamugusa ajaribu kuingilia kati na kusaidia, kwa sababu treatment ama matibabu ya kansa ni ghali sana, hata ingawa niko kwa SHA.
Maafisa wa afya katika hospitali ya rufaa ya Busia wanasema kuwa wakazi wengi hawatilii maanani michango ya damu kutokana na mila potovu.
Nafikiria ni kosa kujua ujumbe labda, na pia mila zingine watu wanaogopa. Kwa hakika tunahitaji damu, kwa sababu vile nimewaeleza, kila dakika 10 kuna mtu anahitaji kuongezewa damu.
Tunataka watu wanahabari watusaidie ili watu waelewe kwamba damu sio ya ukoo, damu tumepata bure kwa Mungu. Lazima tusaidie mtu ambaye anahitaji damu. Damu ni national security. Tunaambiwa ya kwamba damu ni national security. Unapotoa damu tutakuwa secure, kwa sababu saa hizi kansa naye inagonga watu zaidi.
Wahudumu wa afya wamesema kuwa wametoa hamasa kupitia redio, kwani kila dakika 10 kuna mgonjwa anayehitaji damu.
Gharama bado ni ghali, si watu wengi wanaweza jimudu, haswa kwa kupata matibabu ya kansa, ingawaje SHA iko, lakini bado kuna dawa aina mbalimbali ambazo zinahitaji waweze kutoa pesa.
Wito sasa umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Busia kuiga mfano huu wa waandishi wa habari na kutoa damu kwa wingi, ikizingatiwa kwamba kiwango cha damu katika hospitali hii ya rufaa ya Busia ni kidogo. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.